Taarifa ambayo imetoka leo inaelezwa ya kwamba imetoka katika klabu ya TP Englebert Mazembe ya pale DRC Congo kuhusiana na mchezaji ambaye kwa sasa hivi anakitumikia kikosi cha Simba, mchezaji ambaye bado lakini ni mchezaji wa TP Mazembe, Jean Baleke. Uongozi wa TP Mazembe inasema ya kwamba kuna timu imepatikana kutoka Ulaya, Baleke akaichezee klabu hiyo. Wana Simba kwa sasa hivi mnamwamini na mnamtegemea Baleke pale mbele katika safu ya ufungaji mabao, na ndio huyo ambaye Mazembe wanataka kumtoa kwenye hiyo klabu ambayo yuko Ulaya. Mna lipi la kuongea?
Ni sawa kwa sababu yule ni mchezaji na kweli yupo kwenye mkataba na TP Mazembe. Ndo kwanza ndio ujue ukubwa wa Simba. Yaani kwamba simuona mpaka sasa hivi tuko sisi tumeingia tumesha robo. Lakini mchezaji anayetakiwa ni mchezaji wa Simba ambaye ni Baleke, kwamba kuna kitu kikubwa kakifanya. Kaja dirisha dogo lakini kitu kikubwa kakifanya. Yote kwa yote alikuja kipindi ambacho Fili kwa majeruhi. Fili kapona. Nafikiri hata kama akiondoka nafikiri Fili kwa sababu kashapona atarudi kwenye nafasi yake. Lakini yote kwa yote Baleke ni mchezaji mzuri, kafanya Simba makubwa sana kwa kipindi kifupi choingia. Na kama kweli anaweza katakiwa kuondoka ni sawa, kwa sababu ni masuala binafsi ya mchezaji na timu ambayo alikuwa anaichezea. Na ndio ina mkataba nayo. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunachokiangalia ni jinsi gani, kwa sababu hizi ni taarifa ambazo zipo kwenye mitandao. Mimi sijapata taarifa official kwamba kweli Baleke anaondoka. Lakini hata kama akiondoka, Simba ni timu kubwa sana. Na nafikiri tutampata mchezaji mwingine zaidi ya Baleke au anayefanana na Baleke. Kwa sababu Simba ndio ipo hivyo siku zote.
Ukiangalia Baleke moto tayari umewaka, kumtafuta mchezaji mwingine ni kama unaanza upya. Ni kama vile unaanza tena kubahatisha. Je, atakuja kuweza kufiti kama ambavyo alifanya Baleke kwa muda mfupi ambao ameingia ndani ya Simba? Huoni kama una Simba hii itakuwa inarudisha nyuma? Kila mwaka mnatafuta mchezaji kuziba anaondoka, mnatafuta kuziba anaondoka. Huoni ni changamoto mpya ambayo wekundu wa Msimbazi mnaenda kukutana nayo tena kwenye msimu ujao?
Ni changamoto inakuwepo kwa sababu ni mchezaji mzuri, kafanya mambo makubwa, si ndio? Lakini inapotokea kwamba sasa anatakiwa kuondoka, mnafanyaje? Simba kama Simba nafikiri nao watakaa na uongozi wa Mazembe, kama inawezekana, kama ni kuuzwa waangalie wao Simba wanaweza kumuuza, kumnunua. Ikiwezekana Simba anaweza kumchukua Simba, kama Simba anaweza tukamchukua, lakini kama ikishindikana ile ni biashara. Kumbuka kwamba alikuja dirisha dogo na kwa mkataba ambao ni wa mkopo, kwa hiyo ni mchezaji ambaye anamilikiwa na klabu nyingine. Umeona? Kwa hiyo biashara yote inafanyika Mazembe na timu nyingine, sio Simba na Mazembe. Simba Mazembe na Mazembe tulimazana nao kama sisi. Kwamba tunataka mchezaji wakatupa kwa mkopo. Lakini yote kwa yote kama anatakiwa kuondoka, anatakiwa aondoke kwa mikataba ambayo ipo mezani. Umeona? Sasa hatuwezi kumzuia tu sisi ni kuingilia mkataba wake. Kama viongozi wa Simba kwa serious na Baleke na anachokifanya, wanaweza kumsajili Baleke, basi wataingilia mkataba wake. Kile anachokipata Ulaya, je, kinafanana na anachokipata Tanzania? Na Simba wanaweza kumchukua kwa bei ambayo Mazembe anaitaka. Ile ni biashara, huwezi jua. Yote kwa yote tuangalie mwisho wa siku Baleke ataondoka au yupo.
Unadhani ni kwa nini Mazembe Englebert wameitoa taarifa hii kwa kipindi hichi ambacho Simba wanapitia hali ngumu kwelikweli, maumivu kwa mashabiki, lakini hata uongozi bado pia unajiuliza mara mbili mbili maswali, wamekosea wapi? Unadhani kwa nini?
Hii ni biashara. Unajua Baleke kafanya mambo makubwa sana. Alafu kumbuka kwa sababu msimu ndo unaisha. Watu wanakuwa wanatafuta zile kuwapandisha thamani wachezaji wao. Inawezekana hata sio kweli kwamba Baleke anataka kuondoka na klabu nyingine. Lakini wanajaribu kuangalia Simba. Je, wanamhitaji kweli Baleke? Ili wanatingisha kwamba kuweka thamani ya yule mchezaji na kuchukulia kitu alichokifanya Baleke safari hii. Kaingia muda mchache kaingia kafunga magoli mengi katika mechi muhimu sana. Katusa kweli kwa ukweli na uwazi kwamba katusaidia sana Baleke, lakini yote kwa yote nafikiri tuangalie, tusubiri uongozi utasema nini.
Wana Simba akiondoka Baleke, nyie mtafanya nini? Kwa sababu mchezaji ambaye mmempokea kwa mikono miwili mpaka sasa.
Ikifikia sasa anaondoka, itabidi aondoke. Aliondoka Miquissone, aliondoka Chama na Simba akawepo.
Kupitia kwenye comment wanakuambia mbona wana Simba huwa mara nyingi mnafanywa kama watoto? Mbona mnadanganywa danganywa sana na uongozi wenu?
Hakuna swala la kudanganywa, kwa sababu kama mchezaji kaja kwa mkopo, unategemea kitu gani? Yule ni mchezaji ambaye anamilikiwa na timu nyingine. Kwa hiyo akitaka kuondoka anaweza kaondoka kutokana na mkataba ambao uko na timu yake iliyomleta kwa mkopo. Ndio maana nikakwambia kama Simba watakuwa wanajua, wataongea na Mazembe kwamba thamani ya Baleke tuliyoona sisi uwanjani atufanyia na timu atakayokwenda na Baleke mwenyewe ataangalia je, malipo ndio kulipwa kule na hapa yanafanana? Kama anafanana, kwa nini aende timu ambayo atakwenda ambayo sasa ndio kusafa akaanze upya wakati tayari Simba kashajitengenezea ufalme. Lakini yote kwa yote Simba ni timu kubwa sana. Mchezaji anaweza kaondoka akaingia mchezaji mwingine.
Tunaandaa timu kwa ajili ya Super Cup, tunaandaa timu kwa ajili ya msimu ujao.
Manzoki Try Again kalizua leo, anakuambia kwamba Manzoki akitoka kwenye klabu yake anayochezea ni mali ya Simba. Jamani, watu kujiuliza, je, masuala ya Manzoki bado yapo tu mpaka sasa hivi? Wana Simba ndugu yangu, ni Simba vipi? Viongozi wako sawa, bado wanamshikilia Manzoki mpaka sasa hivi. Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba leo ameisema hivi.
Yule ni kiongozi. Nafikiri anajua vitu vingi kuhusu Manzoki. Mimi sijui vitu vingi kuhusu Manzoki. Najua Manzoki hayupo. Mimi na siku zote katika msemo wangu mimi binafsi huwa nasemaga tegemea kile ulichokishika mkononi.
Lakini
Sio utakachokitafuta kwa macho au utakacho.
kauli ambayo ameongea kiongozi wako wa Simba kwa upande wako, hadi kwa upande wako wewe, baada ya muda mrefu kudanganywa na leo anakuja kurudia kauli ile ile, unajisikia?
Umeona kuna vitu vilifanyika kwenye uchaguzi wa Manzoki.
Iliwauma sana.
Sasa watu wanataka usajili, wanataka timu, wamemleta Manzoki, si ndio? Alafu Manzoki akaondoka. Ndio maana nikakwambia mimi binafsi katika maisha yangu nakaga kitu kimoja na nasemaga hivi, nategemea kile kitu ambacho nimekishika mkononi. Sitegemee kile kitu ambacho nakitafuta au ambacho nakiona kwa macho. Nategemea sio kitu ambacho nimekishika mkononi. Kwa hiyo Manzoki kama nikishamuona kasajiliwa na Simba, naona kama kasajiliwa na Simba, ndio nitaamini kwamba mchezaji wa Simba. Mchezaji yote acha Manzoki, mchezaji yote ambaye atasajiliwa Simba, ambaye nitaona kweli kasajiliwa na Simba, ndio najua ndio mchezaji wangu wa Simba. Lakini stories za kwenye magazeti, za kwenye mitandao, sijui nani kasema hivi, huwa tuna hizi ni story. Kipindi hiki utasikia vitu vingi sana, utasikia vitu vingi sana. Unaweza kushangaa kuna klabu inamsajili Ronaldo hapo. Na watu mkasema ah kweli baba uongo, na kweli Ronaldo akaja. Kwa hiyo kipindi hiki tutasikia mambo mengi sana.
Kwa unataka kusema hadi viongozi wenu wanawaletea story.
Ndio maana kwamba kipindi hiki tutasikia mambo mengi sana.
Hivi mnawaamini kweli viongozi?
Lazima umwamini kiongozi wako. Hiyo ndo zamana yote ipo kwa wao.
Nimesikia watu wanakuambia kwamba Mohamed Dewji amekosa mtu sahihi washauri wa kumshauri kama ambavyo Hans Poppe alikuwa anamshauri. Wakina Try Again, wakina Mangungu hawamshauri vizuri mzee tajiri.
Mimi siamini hilo. Mimi nafikiri kwenye Simba wanakosa scouting nzuri tu ya kutafuta wachezaji. Kwa sababu tunakuwa na wachezaji ambao labda tuseme kama wame expire.
Tulia kwanza Alberto, mnakosa skauti au mnakosa kibunda?
Kibunda kipo. Ndio maana mbona wakina SAWADOGO wanapata mshahara mkubwa sana bro. Wakina Okwa wanapata mshahara mkubwa. Ni scouting tu ambayo
Leo alichokiongea Try Again amekwambia umekisikia ndugu yangu?
nimekisikia kwamba wamesema tumekosea.
Kumkosa Adebayo. Adebayo alizungumzia Adebayo akasema Adebayo alikuwa anatakiwa alipo milioni 35 kwa mwezi, lakini wamemkosa sababu wakaona bajeti yao ndogo.
Sasa umeona,
Kwa hiyo Simba inakosa kibunda, ina maana hivyo.
na ili upate matokeo mazuri lazima utoe hela nyingi. Yaani ili upate mchezaji mkubwa lazima utoe hela kubwa.
Sasa Simba ubahili.
Ndio kitu ambacho nakwambia hivi, Simba kama Simba inategemea labda na uongozi ambao wapo pale, mwenye hela labda anataka kutoa, lakini kuna watu ambao wanataka mambo ya upigaji, kuangalia nafsi zao.
Si ndio kibunda hawaweki mezani? Kwa hiyo wanapiga.
Unajua kwenye mpira unaweza kuleta uchumi mkubwa kwamba ukasema kwamba mimi nataka nifanye budget. Ndio kiliwakosi hata Azam wao. Umeona walifanya budget yao ya msimu mmoja ya kina Boko wanaondoka, akaondoka Manula, akaondoka. Kuweka budget yao kwamba sema atakuangalia Azam kuboresha kiuchumi. Matokeo yakafeli. Ndio wachezaji wale ambao kuja Simba wakaipa ubingwa wa Simba mara 4 mfululizo. Kwa hiyo unaweza kufanya bajeti yako nzuri tu ya timu yako. Kusema mimi nataka wachezaji wa aina hii. Lakini sasa je, unaenda kukutana na timu za aina gani? Ndio tatizo linakuja hapo. Tunaenda kukutana na timu kubwa. Sasa tunaenda kwenye Super Cup. Umeshaelewa? Timu 8 za Afrika bora zinaingia kwenye Super Cup. Unaenda kukutana na watu tu. Watu na Wydad tunaenda kukutana nao tena. Na Wydad hujua wamemfukuza kocha wao. Umeona? Wameamini kwamba wao timu yao ni nzuri, kocha ndio mbovu. Umeona? Kwa hiyo wanajiandaa. Simba sisi tunaamini kocha mzuri, wachezaji baadhi ya wachezaji ndio wametuangusha.
Onyango si upo?
Umeona? Bro, umeona unatakiwa wasajili wachezaji ambao umeona hata Inonga akiwa nje, anajua kwamba nikifanya uzembe yule mchezaji ambaye yuko nje akiingia nakosa nafasi. Umeona? Simba tunakosa wachezaji watano bora.
Watano bora.
Bora. Simba sio mbovu. Ndio maana tumeingia, yaani wachezaji watano ambao wanaweza hata kama yuko sabu, lakini mchezaji ndani ambaye anacheza ndani anajua kwamba yuko na mtu nje ambaye akifanya makosa akiingia na mtu mimi nafasi sipati.
Watano bora vipi? Kwenye engo gani?
Umeona tunakosa kiungo mkabaji. Toka alivyoondoka Kotei Simba imesafa, akaondoka Flaga imesafa. Umeona Mkude sidhani naona kama game inaweza kumkataa, lakini bado hatujampata. Mzamiru na Kanute wamefanya kazi sio ya kwao. Umeona eh? Safari hii Mzamiru na Kanute wamefanya kazi sio ya kwao. Ndio maana unaona tumehangaika sana katikati hapa. Lakini yote kwa yote nafikiri uongozi umeona hilo, tutapata wachezaji vizuri kabisa.
Mtapata wachezaji.
Mimi na imani sana.
Kwa Simba hii wanakuambia nyinyi mkiwa mnatafuta wachezaji wenzenu wanazidi kuchukua makombe. Kwa hiyo mwaka 2027 huko ndo Simba inakuja kunyanyua.
Hata wao sisi tunachoma kombe mara nne mfululizo nao walikuwa na safa kama sisi. Kwa hiyo itafika kipindi chao, kipindi cha kwao wanasherehekea. Acha washerehekee, ni wakati wao.
Kutesa kwa zamu.
Kama kawaida.
Lakini wanasema mtaumia.
Nakwambiaje Waislamu na
Bro, Roberto sijakuzoea hivi bro, Roberto wewe ni mnene sana. Yaani umepungua.
sisi tunasemaje, kuna maustadhi nakwambiaje, mguu uliotoka mtume kauombea. Sawa bana? Ndio tunatoka sasa.
Lakini mwanangu stress.
Hakuna stress hiyo.
Simba inaumiza.
Mpira sasa akwambie mpira upo hivyo. Mpira una matokeo ya katili sana. Na kama huwezi kuvumilia mpira basi wewe sio mpenzi wa mpira. Yaani mpira ndio kwa kuvumilia sana. Umeona mimi nimetoka Kimara ujue. Nimetoka Kimara mpaka hapa.
Mpaka Chamazi.
Ne. Sielewi kwamba Simba ilifungwa na Azam, imetolewa FA, sawa bana. Simba sio ipo kwenye ubingwa, lakini nimeifuata timu yangu. Kuja kuisupport timu yangu. Ndio timu yangu ambayo ninayo. Siwezi kutoka hapa nikashangilia timu ya kwenda ya Kongo sio ya wapi. Hapana, nitaangalia timu yangu ile. Kwa sababu kama ilinipa raha miaka 4 nyuma huko nimeshangilia full misimu 4 mfululizo napata ubingwa. Kwa nini usivumilie hii misimu miwili? Kumbuka kuna watu walipata maumivu miaka 4 mfululizo. Kwa hata mimi navumilia.
Hata wewe unavumilia.
Navumilia.
Okay, neno lako moja kwa viongozi wako kwa sasa kwenye hili dirisha la usajili jipya ambalo linakuja kufunguliwa muda ambao sio mrefu.
Mimi nafikiri kwanza waache siasa. Simba ni timu kubwa na brand kubwa. Wafanye usajili wa kutokana na timu ya Simba ilivyo. Wafanye usajili kutokana na mashindano ambayo tunaenda kushiriki. Wafanye usajili kutokana na wachezaji ambao wanatakiwa kwenye mashindano hayo ambayo Simba anataka kushiriki.